Basi familia ya Mungu, neno la shukrani kwa niaba ya familia. Risala ya bibi imeshasomwa, lakini basi tunaendelea kumwombea pumziko la milele. Ninachukua nafasi hii kwa niaba ya familia kuwashukuru, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jinsi ambavyo alimtunza bibi yetu na hata katika ugonjwa wake akaendelea kumpigania mpaka hadi siku ambapo alimuita. Lakini pia ninawashukuru mapadre ambao mmeacha shughuli zenu nyingi mkaungana na familia hii leo hii katika kuiombea pumziko la milele roho ya bibi yetu, lakini pia kwa ajili ya kupumzisha mwili wake. Wako mapadri wengi ambao walitamani kufika, lakini kutokana na majukumu ya sehemu ambazo wanafanya utume wameshindwa kufika. Lakini nyinyi ambao mmefika kwa na kutolea sadaka ya misa na wale ambao wamebaki katika maeneo mengine, Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki kwa upendo huo. Lakini pia niwashukuru watawa, masista ambao wamefika leo hii pia kwa ajili ya kusindikiza mwili wa mpendwa wetu. Masista nawashukuru, mapadri nawashukuru. Lakini pia niwashukuru watu wengi tu wametoka sehemu mbalimbali, Tarakea watu wametoka KCMC, Makomo, kule Mbosho, maeneo ambayo nilifanya utume, Dar es Salaam, Arusha, kule Kibosho Msinga kabisa mbali, na maeneo mengine mengi watu wamefika leo hii kwa ajili ya kuiombea roho ya bibi yetu. Namshukuru kila mmoja kwa sadaka ambayo ameitoa leo hii kwa ajili ya familia hii. Kwa kweli familia tumefarijika. Asanteni. Bibi yetu aliumwa kweli, hilo nashuhudia wazi. Nilikuwa nakaa hapo nyumbani hapo, na historia imeeleza kidogo tu. Bibi aliumwa, tukampeleka hospitalini, kliniki kwanza hapo Kibosho, tukaona bado hali haijakaa vizuri, tukampeleka kliniki kule Moshi mjini, akapata matibabu, akaendelea vizuri. Akiwa hapa nyumbani hali yake ikawa vibaya, tukampeleka Soweto, akapata matibabu, akarudi hapa, lakini bado hali ikawa hatujaridhika nayo, bado anaendelea kunani hivi. Tukampeleka Arusha Seliani kwa ajili ya matibabu, akapata matibabu pia pale na akarudi nyumbani. Akiwa hapa nyumbani anaendelea kupata kuimarika, hali yake ilipobadilika, tukampeleka Soweto, akaandikiwa referral to KCMC. Akaenda KCMC pale akapata matibabu pia, na baada ya muda akarudi hapa nyumbani. Amerudi hapa nyumbani siku chache tu hali ikabadilika tena, tukampeleka KCMC na basi hali yake ikaishia namna hiyo. Kumbe pia nichukue nafasi hii kuwashukuru wale ambao walimuuguza kule KCMC, na wako watu wengi ambao walimhudumia. Kwanza kiroho, padi wa pale KCMC, nilipompigia tu simu, padi bibi yangu yuko hapo, naomba umhudumie kiroho. Akaenda akamhudumia kiroho, akampa sakramenti za wagonjwa. Baba Chaplain wa KCMC, Padi Armasi, ninakushukuru. Lakini pia nimshukuru sister ambaye mara nyingi alikuwa anamsumbua na ametumia muda wake, vipaji vyake kumtembelea bibi mara nyingi pale, pamoja na wauguzi wa KCMC. Kweli alimhudumia Sister Dr. Christina, nakushukuru sana kwa jinsi ambavyo alimhudumia bibi mpaka siku ya mwisho. Wako watu wengi ambao alimhudumia kweli, watoto wake. Mimi ni mjukuu nasema tu, sasa nitafanyaje? Mimi nitasema tu. Watoto nawashukuru kweli, mlimtunza mama yenu. Hata kama wajukuu tulikaa hapo, lakini kwa kweli nyinyi mlimtunza mama yenu. Mngeweza mkasema tumhudumie, sasa ingekuwa ni kituko kweli. Si kuna watu ambao watunze wazazi wao, wapo wapo. Wengi au wachache? Wengi au wachache? Wengi sana. Wengi sana watunze wazazi wao. Kumbe tujitahidi, Wakristo tujitahidi. Yaani kama ni mwanadamu, unapomtunza mzazi wako vizuri, baraka za Mungu zinaandamana nawe. Pata muda, tusome kitabu cha Yoshua bin Sira ile sura ya 3. Tunaona maneno hayo pale. Kutunza wazazi kuna baraka nyingi ambazo zinaandamana na kutunza wazazi wetu. Tuwatunze wazazi wetu. Na si hao tu basi, hata wale ambao tunakaa nao, tuwatunze wanadamu wenzetu. Na tukifanya namna hiyo tunajichotea baraka kwa Mungu. Kumbe niwashukuru watoto kwa jinsi ambao mlijitoa kwa mama yenu. Mngeweza mkasema mfanye, lakini mkafanya. Mungu awabariki sana. Na wajukuu ambao walijitoa kwa bibi yao pia nawashukuru. Majirani walijitoa kwa ajili ya bibi huyu kumhudumia, kumtembelea mara kwa mara. Kwa kweli ninawashukuru kila mmoja ambaye amesafiri kutoka mbali na karibu na ambaye alitoa muda wake kwa ajili ya kumhudumia bibi akiwa hai, ninawashukuru. Kipindi cha uhai wake watu wengi walifika nyumbani kumsalimia na kumjulia hali na hata wakati mwingine kupiga naye story hapo. Sasa nilikuwa najiuliza tu, Msifu Yesu Kristo. Nilikuwa najiuliza sasa nikija hapa itakuwaje tu sasa. Lakini basi naomba wapendwa muendelee kufika mara nyingi kuifariji familia, na pia muamini kwamba mkifika mtakuta watu. Apumzike kwa amani.
Amina.
Familia pia imeandaa mapaji kwa ajili ya kushibisha miili yetu. Ninaomba leo tusiondoke bila kupata mapaji yao, tuyashiriki, ni sehemu ya upendo kwa bibi yetu. Tunakimbilia
Ulinzi wako mzazi mtakatifu wa Mungu, tuokoe shida zetu,
Tuokoe sisi hatarini, ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina.
Bwana awe nanyi,
Nawe rohoni mwako.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.